Tunapozungumzia asilimia 54 ya wanawake katika biashara na nini, hiyo sio ndogo. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika uchumi wa nchi zetu asilimia karibu 90 ni wale ambao wanashiriki katika hizo micro, small and medium enterprises, na nyingi zinaweza zikakua kwa kasi zaidi kwa kuongeza ushiriki wa wanawake, kwa kuongeza ushiriki wa wanawake. Na hata taasisi za fedha ukiangalia wenye nidhamu ya kuweza kukopa na kulipa mara nyingi ni akina mama, sio akina baba. Kwa hiyo unapowezesha akina mama, ina maana unaziwezesha hata hizo taasisi na unaleta utulivu wa hizo taasisi. Unaleta utulivu wa hizo taasisi. Kwa hiyo ukiangalia kutoka katika sehemu mbalimbali za tafakari, utakuta kuwa uwezeshaji wa wanawake kupata huduma za kifedha ndio nguzo ambayo inaweza ikatufanya tuende haraka zaidi. Na hata tunavyozungumzia sasa hivi kuwa tunataka kukuza ukopeshaji kwa sekta binafsi, strategy wise, usipowachukua akina mama, ukuzaji wa sekta binafsi maanake utakuwa unazungumzia tu watu binafsi ambao mara nyingi sio ndio wakopaji wazuri. Sisi kama Benki Kuu tunajua matatizo ambayo tunapambana nayo. Ukiangalia wanaokopa na wanaoweza kurudisha fedha, lazima tutengeneze culture ya kukopesha wale watakaoweza kukopa na kuwa na nidhamu ya kutekeleza miradi ambayo ndio itasukuma gurudumu la maendeleo kwenda mbele. Sasa moja ya eneo ambalo lazima kuliwekea mkazo ni kuhakikisha kuwa kama tuna akina mama wengi wanaokopa na wako katika vikundi vya uzalishaji, ina maana tutatengeneza sekta binafsi ambayo itakuwa na uwezo zaidi na ndio itakayoweza kujumuisha wananchi katika kuwekeza katika sehemu ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.